Don Sali kutoka Kizazi OG, nataka uniambie ndoa ya Kenyonyo na mwanamke tuliyemuona jana kupitia mitandao, hili swala lina ukweli au ni mambo ya kiki? Kwa upande wa wasanii tumezoea sana hilo.
Na hiyo ni harusi kama harusi, na kufungwa imefungwa ndo kama hivi.
Okay, ndio.
Watu wasubirie tu, watu wasubirie video. Video tutaachia kwenye akaunti yetu ya Kizazi OG, tutaweka full video iko pale, itakuwepo pale.
Okay, ndio. Mbona kama imekuwa kimya kimya sana, na wengine wanasema huenda umri wake ni mdogo, mmemharakisha sana.
Hapana, umri uko sahihi wa yeye kuoa. Kwani yeye hawajui kama yeye jamaa ana miaka mingi?
Kwani Kenyonyo ana miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Kama yeye anavyosemaga tu kama yote, ana miaka yote.
Okay. Mwanamke aliyemuoa ni wa kabila lake, ni mtu wa wapi? Asili yake ni wapi? Tungependa kujua kidogo hapo.
Ukija kwenye pande ya video tumeorodhesha kila kitu, video inajieleza kila kitu.
Ndio,
Watu wakasubscribe kuna akaunti yetu ya Kizazi OG, pale kuna kila kitu, tunaweka full details. Na hii itakuwa by tomorrow morning, mambo tunaenda kuachia mtandao, na watu wengi walikuwa hawaamini, ila tuliweka public, tulitangaza kwamba tunaoa, watu wakajua ni sound, watu wakajua ni kitu, ila tumefanya hiyo kitu na watu tunataka kuwa surprise,
ndio. Ndoa mmeifungia wapi? Ndoa mmeifungia wapi?
ndio tumeifungia Karatu.
Karatu.
Ya.
Harusi yake tumeona pia shamra shamra ni nzuri, lakini sio kivile sana. Harusi yake ilikuwaje kwa ujumla? Imegharimu kama shilingi ngapi?
Harusi yenyewe imekula pesa mingi, harusi imekula pesa mingi, ndio maana tulitaka watu waje waangalie surprise kitu tulichofanya. Na sio wenyewe, sio wazembe, sio wachovu.
Okay,
Kwa sababu ilikuwa kumwambia mtu moja kwa moja kwamba ni harusi, lakini mtu anafunga ndoa, ilikuwa ni ngumu kuamini.
ndio.
Kitu tukaona sisi tufanye, tukafanya ilivyotakiwa ifanye, ndio ikawa.
Kawaida mmekuwa mnaonekana Arusha mjini, ni kwa nini mkachagulia kufungia Karatu na sio Arusha mjini kama mara nyingi mnavyoonekana mkiwa mnazunguka Arusha mjini, mbaga nyingi mnafanyia Arusha mjini?
Sasa sisi tumeamua sehemu ambayo itakuwa cool.
Okay.
Ya, tukitaka jam na watu wengi sana kule. Ndio tukawa tumechagua Karatu, ni sehemu cool na utulivu. Tukaona tukifanya hiyo kitu itapendeza zaidi na ilikaa poa.
Okay.
Ya, na hivi hapa ninapoongea baba harusi na mama harusi wako honeymoon Ngorongoro.
Kwa Kenyonyo pamoja na mke wake wameenda honeymoon Ngorongoro.
Ya, ipo karibu na Ngorongoro hapo. Uone sasa umetoka tu hapo wameingia pale.
Okay.
Ya.
Neno la mwisho kwa mashabiki wote wa Kenyonyo pamoja na Kizazi OG, wewe kama Don Sali una lipi la kuwaambia?
Sisi tunawaambia wakimbie YouTube, wakasubscribe kuna akaunti yetu ya Kizazi OG.
Ndio.
Wataona kila kitu, wataona video full, tutawekea video full pale ya sherehe nzima. Hatujaweka public kwa sababu tulitaka watu waende wakaione YouTube. Sherehe nzima tutaposti hapo na wataangalia. Wakimbie mapema mapema, ngoma iko hapo mpya. Kizazi OG feature Road Music, hiyo ilikuwa ni preparation kabla ya ndoa. Hiyo unajua ilikuwa ni zawadi kwa ajili ya wife wake.
Okay.
Ya, tuligharamia hiyo video, tukatengeneza kali kwa ajili ya la mama.
Mashabiki wengi wa Kizazi OG pamoja na Kenyonyo walitarajia huenda ndoa ingekuwa kati ya Kenyonyo na Dipper Rato, lakini imekuwa tofauti, ameonekana mwanamke mwingine kabisa tofauti. Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Kenyonyo kama Kenyonyo ni wadipa kwa sababu
Ndio, ndio nakusikia.
Dipa is the greatest nation, unajua.
Okay.
Ya, Dipper Rato ndo kasimamia mchongo mzima, yani kati ya mchongo mzima amesimamia Dipa. Dipa kamruhusu.
Aha.
Dipa amruhusu Kenyonyo aweze kuongeza mama mwingine, kwa sababu mara nyingi anakuwa kwenye kazi. Anakuwa kwenye kazi.
Ndio. Nataka uniambie ni kwa nini Kenyonyo hajafunga ndoa na Dipper Rato kama watu wengi walivyodhani, lakini amekuwa ni mwanamke mwingine tofauti. Kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea kati yake na Dipper Rato? Waligombana au ni vipi?
Mapenzi ya yeye na Dipa bado yako moto. Hamna kitu kilichopungua, ndio maana Dipa alitoka kule alipotoka akaja mpaka hapa akasupport harakati yote, kwa sababu kama nilikuwa amegombana asingeweza. Kuna mtu anampenda ex wake, Ila akamkubalia achukue mke mdogo.
Okay.
Ya, akamkubalia Dipa akamkubalia achukue mke mdogo kwa ajili ya kumsaidia majukumu. Sababu mara nyingi anakuwa ni busy kuna show Dipa, anakuwa mbali, kwa hiyo baba anakuwa anateseka. Kwa hiyo amefanya hivyo kumkubalia aweze kuwa kufurahia na yeye nafsi yake. Yule ni mama mdogo.
Kwa mahusiano ya Kenyonyo na Dipper Rato yanabaki pale pale pamoja na kufunga ndoa.
Yanabaki pale pale, yapo pale pale na endelea kusimama pale pale. Iko sawa hivyo. Kwa hiyo hamna kitu kilichoharibika.
Tutarajie baada ya muda gani atatoka honeymoon na kurudi katika majukumu yake ya kawaida?
Majukumu yake ya kawaida hapo bado sasa ni siri ya kambi. Ila watu wataona hewani kitu kitaenda kutokea hapo. Tutafanya fanya. Ila ndani ya wiki atarudi, atapumzika ndani ya mwezi mmoja, aendelee kurudi kazini.
Okay.
Ila shukrani nyingi tunapeleka kwa Dipper Rato na watu wetu wengine wote. Amefanya kitu kikubwa sana Dipa. Amesapoti asilimia kubwa sana. Tunampenda ni dada yetu.
Kenyonyo anakuwa mtu wangapi ndani ya kizazi hoji kufunga ndoa?
Anakuwa sasa ni watatu.
Okay.
Ya.
Wa kwanza na wa pili ni nani?
Wa kwanza ni Daktari, wa pili ni Rara, watatu ni Kenyonyo.
Okay.
Hapo tumebakiza ni Rankada. Na yeye tunatarajia mwaka kesho atakuwa naye yuko sawa kimajukumu.
Okay.
Ya kizazi hapa hamna muone, watu walikuwa hawajajua.